Pesa madafu, pesa madafu, hata shilingi 100 inapigwa tu ya chindo zetu, si pesa madafu.
Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wote, hekima, uhuru na amani kibao.
Hizi shillings mi naita pesa madafu, ni pesa tu ya maji ya kunywa. We stuck in this life cause pesa ya mtaji hakuna. Wakati shefa anaonga vogi wasichana street wana safa ela samvu na nguna noma.
Urahisi wake ni kwa sababu ya criticism ambazo nilizipata kwenye hili game, na nilifanya makusudi tu kwa sababu niliona baada ya muda mrefu ambao nimekaa kimya isingekuwa safi kama moja kwa moja ningekuja na new sound Pesa Madafu kutoka kwenye ule Jay Mo watu walimzoea zamani, story tatu. Kwa hiyo tukaona na P-Funk acha tutoe kwanza wimbo ambao tutarudia pale tulipoachia. Hiyo ndio ikaleta sababu ya kusema hapa nahitaji kubadilisha sound, nije sasa kisasa, kwa sababu mimi nasikiliza pia huo usasa mwingi. Huko nyuma sikuwa na wimbo ambao ungeweza kuconnect watu wa jinsia tofauti na umri tofauti, kwa sababu mwisho wa siku umekuwa ni wimbo ambao hata watoto wadogo wanaweza kupita mtaani wasema shikamoo, nikipita tu wanaimba pesa madafu.
Pesa madafu, pesa madafu, hata shilingi 100 inapigwa tu ya chindo zetu, si pesa madafu.
Nimeenda Estonia, Latvia, ilikuwa ni transit, naenda kwenye show Norway, natoka Uholanzi, tiketi za ndege za bei rahisi zile SAS, SAS inakwambia utapiga transit Estonia masaa mawili. Kanchi kadogo, lakini uzuri wake nchi nzima internet bure. Hicho ndo kitu ambacho nilishangaa, lakini nikasema da, hii nchi nitamani nitoke hapa airport niendeende huko mtaani. Kila mtu ambaye nimerudi naambia nilikuwa Estonia, watu wanacheka, Estonia, Eastern Europe huko unafanya nini mzee?
Mimi navyotafuta we uliza viatu, leo Nzega kesho nakimbiza miatu. Mi mtu wa machaka pori kaa chatu, passport imejaa mavisa European. I'm back, let me get this rap money.
Pesa ya madafu manake ni pesa ambayo haina thamani kubwa. Inaweza ikawa hata dola, lakini ikiwa dola moja bado ni pesa ya madafu kwa sababu haiwezi ikafanya mambo makubwa. Na sisi wa Tanzania tuna hiyo tabia siku hizi ya kudharau pesa fulani ambazo hazina thamani kubwa, especially sisi vijana. Nimeona watu wengi unakuta na degree lakini niko naye mtaani nikimuuliza vipi kuhusu kazi, pale mimi nimeacha kwa sababu mshahara mdogo. Hizi hizi pesa ndogo tusidharau jamani. Tukikaa tu ili tusubirie zije kubwa za kununua Costa au basi zinaweza zisije. Kwa hiyo tuzichange hizi hizi ndogo. Wewe mwenye degree ukisikiza hii pesa madafu itaku encourage dedication yako na nini, itakusababisha upate mshahara mkubwa. Yeah, so hiyo ndio ilikuwa point kubwa zaidi.
Hata shilingi 100 inapigwa tu ya chindo zetu, si pesa madafu. Pesa madafu, pesa madafu.
Ni ile ya video inavyoisha kule mwishoni ambapo wanaonekana ombaomba alafu wazungu. Umeelewa? Ili mradi niweze kuwapa picha Watanzania wengine ambao wanakasumba kwamba nje ya Tanzania labda South Africa na nini maisha ni mazuri. Ili mradi pia watu waone kwamba pesa ya madafu inatafutwa kokote. Yaani sio kwamba mtu atakayempa yule ombaomba atamgea randi 100, no. Atamgea labda randi 10, 5, madafu.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.